Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo Alhamisi imewaachia kwa dhamana kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mhazini wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha Esther Matiko wamerejea uraiani baada ya kushinda rufaa yao Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Hukumu hiyo imetolewa leo mchana Alhamisi Machi 7, 2019 na Jaji Sam Rumanyika. Wakati Jaji Rumanyika akisoma hukumu hiyo, ulinzi mahakamani hapo ulikuwa umeimarishwa kwa askari wengi waliotanda sehemu mbalimbali za Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Mbowe na Matiko walikata rufaa Mahakama Kuu wakipinga uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwafutia dhamana kwa sababu ya kushindwa kufika mahakamani hapo bila sababu za msingi kwa ajili ya kesi yao ya jinai inayowakabili mahakamani hapo, wao na viongozi wengine 7 wa chama hicho. Walifutiwa dhamana hiyo na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mshauri Novemba 23, 2018, lakini siku hiyo hiyo kupitia kwa wakili wao Peter Kibatala walikata rufaa Mahakama Kuu nchini chini ya hati ya dharura sana wakipinga uamuzi huo. Hivyo ndivyo waliweza kuachiwa, lakini baada ya hapo Jaji Sam Rumanyika amesema wa mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana Freeman Mbowe na Esther Matiko ametaja misingi 9 ya mahakimu kuzingatia katika maombi ya dhamana. Kwanza, kesi inadhaminika. Pili, kutoa dhamana ni tafsiri dhahiri ya mahakama ya dhana ya katiba ya kuwa mtu hana hatia mpaka mahakama itakapomhukumu si na si vinginevyo. Tatu, kufuta dhamana kunahitaji sababu kubwa kuliko sababu za kumpa mtu dhamana. Nne, mahakama izingatie ukubwa wa kosa kutoa sharti ya dhamana. Tano, masharti ya dhamana yawekwe bila kuleta hisia kwa mpango wa kunyima mtu dhamana. Sita, mahakama izingatie adhabu kwa makosa yaliyopo mbele yake ili pale ambapo mshtakiwa akitiwa hatiani asiwe ameadhibiwa mara mbili. Saba, amesema sababu ziwe zinakubalika mahakama yoyote duniani. Namba 8, mahakama izingatie msongamano uliopo gerezani na nje. Kutoa dhamana au kufuta dhamana kunachangia au kunapunguza msongamano gerezani. Na 9, Jaji Sam amesema mahakama izingatie kuwa uhuru wa mshtakiwa. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya bwana, hiyo ndio ilikuwa sababu ya mbunge Mbowe na Esther Matiko kuachiwa na Sam Rumanyika kwamba walinyimwa haki zao, na hizo ndio sababu 9 alizozitaja Jaji Rumanyika. Asante sana.